Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du. Nisipoteze muda kuweka mkadima mrefu, nisiwachoshe, nikimbia moja kwa moja kwa lengo la darasa letu la leo. Niliwaahidi nitawaletea darasa linalohusu mturatura katika miti mikuu mitatu ambayo nimezungumza katika darasa lililopita. Miti midogo kwa udogo wake, kwa umbo lake, lakini miti mikubwa kwa habari zake, kwa maajabu yake. Ndio maana ikawa ni miti mikubwa mitatu yenye mambo makubwa. Ndio maana miti hiyo ikawa ni miti mikuu tatu, ukiongozwa na mti mkuu, mti wa mbaazi. Inafuata hii mingine hii ya kifumbasi na mturatura. Itafuta video hiyo hapo, ipo kwenye channel yangu, video nimeeleza hapo, nimeitoa jana, kaangalie utaikuta nimeeleza miti hiyo. Kifumbasi nishakielezea, video yake ipo, nishakielezea huko nyuma, video zangu za zamani huko utaikuta. Nafikiri za mwaka jana huko, nafikiri ama mwaka juzi, sijui kitu kama hicho, ni nyuma nyuma huko ipo, nimesha ielezea. Lakini pia mbaazi nimeuelezea kwenye video zilizopita kwa nyuma kabisa, utazikuta kwa video zipo nimeuelezea. Zitafute kwenye channel yangu, ingia utazikuta. Leo sasa nauelezea mturatura. Katika miti mikuu mitatu, mti kwa sijazungumzia ni mti wa mturatura. Wanaosema mti mkuu, mbaazi ndio mti mkuu. Sasa wasaidizi wake ni hii miti miwili, kifumbasi na mturatura. Pamoja miti hii mitatu inakuwa ni miti mikuu mitatu. Haya. Hii miti bana, mturatura. Mturatura jina lingine wanaita mdulele ama mndulandula ama mndula ama nyanya tunguja ama mnyanya pori. Yote ni majina hayo. Mfichua, kutokana na kazi zake wengine wamemuita mfichua ama mwangaza. Huu ndio mwangaza. Unaangaza mambo mengi. Ukiujulia mti huu, ukiujua bana, wewe tayari ushapata mwangaza. Wewe mambo yako safi. Kwa nini? Twende pamoja na kwamba usishe njiani. Kwanza kama ni mpya subscribe. Kwa wale wenyeji na kushukuru usha subscribe tayari. Niwaombe nyote pamoja, nyie wapya na nyie wenyeji, share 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 video hii na nyinginezo kwa watu wako karibu wapate faida. Nashukuru alhamdulillah mna share. Mimi naona huko mna share alhamdulillah. Mna share katika wiki hii watu 63 wameshare. Watu 63 wameshare wiki hii tu. Hizi siku mbili tatu hizi. Nimecheki ripoti ya leo, watu 63 wameshare. Nasema alhamdulillah rabbil alamin. Kingawa wiki iliyopita kulikuwa na watu kama 100 na kidogo wameshare. Wiki iliyopita kwa mwezi watu mamia mnashare video hii. Nashukuru sana kwa hilo, Allah alipe kila la kheri. Na nyinyi hilo likawa sababu na nyinyi ya kupata mwisho mwema na kupata pepo. Pia likawa sababu ya kufunguliwa mambo yenu ambayo yamekwama na kuondokewa kwa matatizo yenu, likawa kafara kuondokewa kwa hayo ambayo yanawasibu. Naomba share share kwa wingi, share kwa wingi, share kwa wingi, kila mtu ashare sana tu kwenye magrupu yake, kwa ndugu zake, jamaa zake. Lengo fulani likitimia, lengo fulani ambalo mimi nimeliweka ambako si muda mrefu natimia, tubakisha kidogo sana, nitaanza kuonekana live, nitaanza kuposti video za live. Wengi mna hamu kuniona, lakini nashukuru pia baadhi yenu mmeshaniona. Kuna watu tushawasiliana ambao wamekuja tumeonana live, wapo tumeonana live, nimefanya nao kazi zao ambayo yale mambo yao ambayo yanawasibu. Tumekaa hapo pamoja tukafanya visomo, tukafanya nini, wameniona, tumeonana live. Wapo wengi tumeshaonana live ambao wamefika kwangu, wamenifikia, tumeonana live. Wanahitaji bidhaa mbalimbali, mafuta na nini. Wapo ambao nimewaelekeza nikawakabidhi mwenyewe. Niwakabidhi mwenyewe. Wameniona na mimi live. Lakini wengi hamjaniona live. Na mna hamu sana mnione live. Na naambia shehe vipi hatukuone na nini. Sasa mimi nimesema hivi, bado kidogo mtaniona, bado kidogo sana. Hebu share, zidisheni kushare.
Ili tufikie hiyo kidogo iliyobakia. Mkifikia kidogo kidogo iliyobakia, tunafikiri ndani ya wiki moja tu tunaifikia. Ndani ya wiki moja tu, hata siku moja mkiamua, siku moja tunaifikia. Hebu share, share, share video zangu, share na hii na nyingine, share sana ili tufikie. Basi inshallah si muda mrefu nitakuwa natoa video za live. Tuko mnaniona pia, tunaonana moja kwa moja. Nianze somo la leo. Bana, huu mdulele una mambo mengi sana, una habari nzito sana, una faida kubwa sana. Kwanza kwako wewe wanadamu, amini katika mambo yako ya kimaisha, lakini pia katika masuala zima la kiafya. Lakini pia mti huu pia una faida katika swala zima la kupambana na nguvu za giza, katika mambo ya biashara na mengineo. Fuatana nami mpaka mwisho ufaidike na faida hizi. Sina maelezo marefu leo kuokoa muda, nisiwachoshe sana na nisiharibu utamu wa somo. Nikianza kutiririka hapa natiririka moja kwa moja, na hivyo ndo naanza. Bismillahirrahmanirrahim. Taanza mti huu, faida za mti huu katika upande wa kibiolojia, yani tiba za kimwili, lakini pia na tiba za kiroho, lakini pia upande wa biashara pia unafanya kazi. Kwa kila kipengele ni kitamu, usikikose. Twende mpaka mwisho. Ndo naanza. Bismillahirrahmanirrahim. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mti wa mdulele, kwanza kabisa, mti huu bwana unatibu nguvu za kiume. Watu wengi wanauziwa dawa tu zimesagwa unga maana bei, lakini huambiwi ni mti gani. Sasa mmoja wapo bwana ni mti huu mdulele, unatibu nguvu za kiume. Kivipi? Unachukua mizizi, mtu ambaye wewe goigoi, ngoma isimami vizuri, ikisimama inalegealegea na lalala, nyoka wa kibisa, jogoo pande mtungi, au kama una mume wako wewe mwanamke unasikiza video hii na mume wako ana tatizo hilo, basi mfanyie hii na kuelekeza hapa. Chukua mizizi ya mdulele, chuna maganda yake, yani mizizi ile iparue, maganda nje yale gome la nje, ganda la nje lisiwepo, ibakie ile mzizi na nyama ya ndani tu. Ukifanya uparue parue ule mzizi, parua parua, toa magome ya juu, so menye parua ile gamba la juu litoke, bakie ile mzizi na ile nyama ya ndani tu. Sawa? Mizizi ile tafuna na karanga mbichi. Kwa ndaka karanga zako mbichi hapo, unachukua unatafuna na ule mzizi unatafuna. Sawa? Hiyo ya kutafuna. Utaona habari zake ndugu yangu. Ukiingia uwanjani, kuna 6 kwa 6, ukiingia habari zake nzito she. Habari yake nzito, chuma chuma. Yani pedeli pedeli hiyo inaitwa. Sio mchezo. Fanya utaniambia. Lakini pia hii mizizi ukinywa, ukichukua mizizi hii ya mtulatula ama ndulandula ama mdulele na mizizi ya mkuyati, yani chukua mtulandula, mizizi mkuyati na mti wa mdindadinda, mkuyati, mdulele, mdindadinda, mizizi mitatu hii isage hiyo na mfumo wa unga ama twanga, ama twanga ni kinu, sio unajua mwenyewe. Sisi kuna mashine za kusaga zipo, kuna blender zinasaga viungo, katakata vipande, ipige blender, ikisagika vizuri, ikishasagika utayanika. Nafikiri usaga ikiwa mibichi inasaga vizuri kwenye blender, nafikiri usaga ikiwa mibichi. Mikavu ishakuwa migumu, sidhani kama utaangalia kama blender yako ina nguvu, sawa sawa, sio mbaya. Kwa isage, unajua unajua wewe upate unga wake. Ule unga wewe unachemsha unakunywa kutwa mara mbili, unakunywa asubuhi na jioni. Huyo nusu kikombe tu asubuhi na jioni. Kwa muda siku 7 mfululizo. Ndugu yangu, hapo unakuwa umejitibu tatizo, mfumo utakaa sawa, utakuwa wewe ni ikisimama ni chuma chuma. Angalia usimuumize mtoto wa watu. Angalia usimjeruhi mtoto wa watu, maana shughuli yake itakuwa ni nzito. Muda wote uko hewani, sasa si baraka uko ndani. Kwa taratibu mzee, taratibu shehe. Hiyo ni upande wa nini? Wa kibiolojia. Lakini pia mti huu una nguvu za kiroho. Una uwezo wa kurudisha ubaya uliofanyiwa, uliokusudiwa, uliotumwa kwako, ushapigwa pigo wewe, umeshalogwa, ushafanyiwa husna, mambo mengi ushafanyiwa hujijui. Basi kurudisha ubaya ule unafanya kama ifuatavyo. Unachuma zile tunda zake au zile ndula zile. Chuma zile ndula zilizoiva za njano zile. Kisa kuna namna ya kuchimba kidogo hapo ni mushkeli. Sasa utaweza ili upate nguvu ya hii dawa. Sasa unapochimba hii upate nguvu ya hii dawa.
Kienyeji sasa. Taelekeza kienyeji na kidini. Utachuma hizi ndulele ukiwa uchi kama uzaliwa. Sio mchezo. Kuchuma mzee, unavua nguo unaacha kule. Unachuma ukiwa uchi, kutopitia nguo zako unavaa unaondoka. Una dawa za chimba hivyo kienyeji, wazee wanachimba dawa hivyo bwana. Mizizi sio mchezo. Tafuta nguvu za kiasili hizo. Si za mizimu, si za nini. Allahu akbar. Vua nguo unachimba ukiwa uchi. Kwa kachuma matunda ndulele ukiwa uchi, yaliyoiva njano. Sasa hiyo katika njia ya kiasili. Kisha utafika nyumbani. Lakini katika kidini kidogo ni mushkila hiyo. Wewe chuma kama kawaida, kisha chuma. Fika nyumbani utasomea dua husika. Kile kiasili unachuma kwa taratibu zake, unachuma ukiwa uchi, zingine unaambiwa unapochimba dawa, yani unachimba, unapochimba dawa, unachimba dawa ukiwa uchi. Ingine unaambiwa usizungumze na mtu unapokwenda kuichukua dawa ambako unachimba upo nyumbani, usizungumze na mtu njiani. Ukizungumza tu umeshaharibu. Kusalimia ukaitika tu ushaharibu. Mtu kusalimia ukaitika, kusemesha ukaitika ushaharibu. Ni mtihani sana. Sasa kwa hiyo ziko hivyo. Sasa hii wewe ikachume kama maelekezo, ukitaka ukiweza ukachuma kutafuta nguvu za asili za kiasili, ukachimba ukiwa uchi, ama la chuma tu kufika nyumbani utasomea sura za maangamizi, Alamtara, Tabatiada, Idha Zulzilati, unazipiga hizo unasomea, basi na zinapata nguvu ya Qur'ani. Utasomea sura mara 21 21 au mara 7 7, unapuliza, basi unachukua zile ndulele sasa. Unachukua ndulele unaitoboa, kisha ndani yake unaingiza chumvi mawe. Unaitoboa ndulele, unatia chumvi, unapakia chumvi mawe ndani, chumvi mawe ndani. Ndulele zako za chuma zile. Sasa ukishafanya hivyo sasa zile ndulele unakuwa unazichoma. Unazichoma moto kwa manuizi ya kurudisha ubaya kwa mtu. Ubaya wako uliokuwa nao mwilini ukutoke, uchawi nini si nini ukutoke, umrudie aliyekukusudia. Basi wewe ukipiga hivyo kichoma hizo ndulele, hakika yule mtu atapatwa na ule ubaya aliotuma kwako, utamrudia mwenyewe. Faida ya tatu ya ndulele ni upande wa miguu kwa moto. Kuna wale wenye miguu kwa moto, miguu inawaka moto, miguu ina ganzi. Pengine mtu huwezi kujua miguu yako ganzi kwa moto, labda sababu ni nini? Labda pengine ushakanyaga vitu, ushakanyaga uchawi, ushafanyaje, huwezi kujua. Sasa chukua mizizi ya mti huu ichome moto upate iwe meusi, upate ule wa hali ya yani ukitwanga iwe katika hali ya umkaa mkaa fulani hivi, iwe nyeusi nyeusi katika hali kama mkaa mkaa. Sasa unapiga vichale chale vidogo vidogo tu, sio chale mchale mlima kama chale za zindiko zile. Unapiga cha cha cha, yani vidamu vitoke, ili ukipaka pale dawa iweze kuingia kupitia pale, ingia kwenye mishipa ya damu eneo lile. Unapiga vichale fulani hivi juu juu tu, damu zikitoka basi unampaka dawa ile sehemu zile za miguu ambako miguu inauma, ama sehemu ilipovimba. Ndugu yangu, kama alikuwa amekanyaga kitu kibaya ama alikuwa amepigwa tego ama nini, basi tego litatoka na miguu hiyo itapona. Ni tiba kubwa kwa tatizo la miguu kuwaka moto na mengineyo. Hata kama ni ya kichawi inatoa ukifanya hivyo nilivyoelekeza. Faida ya nne, upande wa mapenzi na kumrudisha mpenzi aliyekukimbia. Jamani, wengi leo ni vilio, mapenzi ni vilio, mapenzi ni vilio, ni majanga, watu wanauana, watu wanajiua, watu ni balaa, watu wanakataliwa, watu hawatakiwi. Sisi mahali maustazi sisi tunapata kesi nyingi sana. Watu wanatushtakia, hasa wanaoshtaki wengi ni wanaume sasa hivi. Zamani ilikuwa ni mwanamke analia apate watu, mtu wangu mimi simuelewi, mtu wangu anatulii ndani. Lakini sasa hivi sasa wanaoshtaki ni wanaume. Mke wangu kadha kadha, mke wangu atulii ndani, mke wangu sasa mambo sasa yamegeuka. Tunashtakiwa na wanawake, anakushtakia mwanamume wake atulii ndani, mwanamume wake amuelewi, mwanamume wangu hivi. Nataka niwekee sawa mume wangu. Sasa leo hii wanakuja kushtakiwa wanaume, mke wangu kadha kadha, mke wangu atulii, mke wangu anitaki, mke wangu anipa mgongo, hataki tushike tendo, mke wangu ananikimbia, katoroshwa sijui yuko wapi. Yaani wallahi mpaka mtu atie huruma. Mtu atie huruma, mke atoroshwa she. Miezi jukani alipo. Alafu mke anarudi. Ni hatari. Bibi harusi kaolewa ndani ya saba katoroka. Hiyo hatari, ni vitu unamtoka mtaani huko nyinyi. Bibi harusi kaolewa, kafika tu leo na bibi harusi usiku mmoja amelala bibi harusi. Asubuhi anaamka atoroka. Wiki mbili Hajulikani alipo, lakini kana kwa anajua, sababu ukipiga simu wewe ni mtu mzima, atarudi tu, atarudi yeye. Baada ya kimbia anarudi, anapitilizia kwao. Wao kashauri yuko huko. Sasa kijana tena babake mtu mzima na busara, tuende kasikilize. Eti wao alienda kwa rafiki yake, si nini nini, rafiki yake kweli mtu atoroke ndani ya saba aondoke wiki mbili. Rafiki yake gani? Sasa kumbe nasikia anachati nini, kuna mtu katika watu wake. Nasikia umeolewa, sasa nini kwa na mimi nini usifai. Sasa yule jamaa amekasirika. Basi nakuja ndo binti akarudi. Kwa kumpoteza yule mpenzi wake siku nyingi. Akawa bwana bora toroke akaenjoy na yule, sababu wakaagane, sababu kaolewa bila kuagana naye. Kwa anakwenda kuagana naye. Katoroka ndani ya saba, kafikisha kaolewa leo, kesho anatoroka, karudi baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nilienda kwa rafiki yangu na aliniita siku kusaidia naumwa, si nini nini, samani nilishindwa kuaga sababu nilishtuka ghafla, nichanganyikiwa, nikaondoka bila kuaga ghafla. Kweli ondoke bila kuaga wewe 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 wewe. Jamaa basi busara za baba yake, bana msamehe si nini. Basi wamerudi, wameendelea kuishi. Yaani ni majanga kwa mitaani. Sasa ndio nakwambia ni hivyo. Kama mtu amekukimbia au mpenzi aeleweki, vurugu, jeuri, yani ni varangati, basi fanya ifuatavyo. Utakumrudisha arudi, ama mmetofautiana, kuna kurekebisha hali ya ndoa, basi wewe chukua tunda la ndulele, chukua na chumvi mawe, choma kwenye moto kwa manuizi hayo unayotaka, utaona hakika utaona maajabu. Choma hata siku 7, leo unachoma, kesho unachoma, kesho unachoma, siku 3 au siku 7, choma, utaona maajabu yake. Au kwa siku choma mara 5, unachoma asubuhi, mchana, jioni, magharibi na usiku baada ya Isha. Ukisomea na Alam Nashrah pale 21 kabla hujachoma, alafu ukachoma, inakuwa ni bam bam, inakuwa na nguvu kubwa sana. Haya, kutoa mikosi. Namba 5, kutoa mikosi. Ndulele katika kutoa mkosi, utachukua majani yake, majani ya mdulele, majani ya mbaazi na kamba za mlangamia, kamba za mlangamia, sawa, kamba za mlangamia utatwanga hivi upate unga. Ule unga utaoga siku 7 kutwa mara mbili. Utaoga asubuhi na jioni. Akanuksi utakuwa na kusibu, wewe umekwama upate kazi, umekwama upewi pesa, upate pesa, uolewi, huoi, yani uonekane, usalimiwe, na yani wewe mbako ni barabara. Ukioga hii dawa naelekeza hapa, majani ya mdulele, majani ya nani ya mbaazi na kamba kamba za mlangamia. Ukitwanga unga wake ukaoga mara mbili kwa siku muda siku 7, nuksi itaondoka. Na utakuwa na mvuto, utakubalika, utaonekana wewe ni mtu katika watu. Haya. Faida namba 6 ni maumivu ya meno. Kwa wale wanaolia meno mabovu. Meno mabovu. Kama meno yako yanauma, chukua mzizi wa mti huu, chemsha. Lakini mzizi wenyewe uwe mkavu, lakini mzizi mkavu, chemsha na chumvi. Chemsha na chumvi, kisha kama jino limetoboka, nenda kanyunyize pale kwenye jino. Kama hajatoboka basi sukutua mdomo kutwa mara 3. Utaona maajabu, meno yatapona, hayatauma tena. Yupo dada mmoja kafanya hii, kasikia, kaiona, baada ya kuelekezwa kaenda kafanya. Ya kusubiri mzizi, akusubiri mzizi ukauke, kachimba mzizi mbichi, kachemsha, katumia, asema alhamdulillah meno yake yamepona, yamenyamaza mpaka leo hayaumi tena. Alhamdulillah rabbil alamin. Unaona? Haya, upande wa ngiri, faida namba 7, ngiri. Lakini ngiri hii hasa ngiri ya watoto, ngiri zile kende betri, zile betri zinasinyaa. Zinasinyaa. Lakini sasa hii kwa mtu mzima hapana, ushakomaa, hii inabidi wewe dawa nyingine, sio hii. Hii inaponyesha ngiri ya watoto, ndio kwanza, yani bado na watoto wadogo, bado hawajakomaa viungo, wale wanapona kabisa. Wewe mkubwa itatuliza. Tumia, alhamdulillah unasahau. Lakini somo umepona, hilo inakupa nafuu. Nyamaza na unatulia. Kama bado na ngiri, bado na ngiri, kutumia ngiri itaachia, lakini kwa somo umepona kabisa. Ila kwa mtoto mdogo yeye anapona kabisa kwa dawa hii. Utachemsha mizizi yake, atakunywa muhusika nusu kikombe kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Haya, lakini sasa kwa ngiri hii Hii inachukua ni mizizi ya mti huu, mizizi 7 na mizizi ya mpapai dume 7, mizizi ya mndulandula 7 na mizizi ya mpapai dume 7. Ichemshwe, anywe mara 2 kwa siku 7. Inshallah atapona. Sawa? Inshallah atapona. Hapo tena kuna nini tena kingine? Faida namba ngapi inakuja? Faida namba 8, maumivu ya hedhi. Wale wanawake ambao katika siku zao wanaumia, mtu anagaragara analia. Mimi nimeshuhudia. Akiingia katika siku zake ni vita, anagaragara, mtanzo anajua. Yala mama tumbo ya, analia hapo, yala Watu wamejaa wamemzunguka. Hapo pembeni ana beseni la kutapikia. Anajinga, ananyonga, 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 anajishika tumbo, anatapika. Anajishika tumbo, anatapika. Watu wa kusini wanaita njecheta. Tumbo usongea sio mwana mimba, tumbo linamkata na hezi, yani mtu anamkata, mtu anatapika vibaya sana. Yeye siku mbili zile tatu, moja mbili zile. Siku ya kwanza na pili ni balaa. Hasa siku ya kwanza ile. Sisi kuanzia ya pili hata, lakini siku ya kwanza ile kidogo ya pili na maumivu yanavumilika gari gari. Kwanza ya tatu ndo yanamwachia achia yanapungua. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Chango hilo. Sasa ile wewe chukua unga wa tunda hili. Chukua matunda, maanake yachome moto. Yatie ya yaani yakausha banike, si yachome, kisha ponda ponda unga wake. Kishapata unga wake, ule unga ule basi unatia kwenye maziwa. Kijiko hicho, kijiko kimoja tu cha unga wa matunda haya ya mtulatula. Kijiko kimoja tu kwenye maziwa unakunywa. Kila siku unakunywa. Kwenye asubuhi, kanywa jioni, kanywa usiku, ni wewe. Ukuta mara tatu, mara mbili, mpaka maumivu yatapoacha. Yakiacha basi na yaacha, usinywe tena. Ni tiba nzuri sana ya kutoa maumivu ya hedhi. Lakini pia upande wa uzazi. Ukichukua mizizi ya mtulatula, mizizi ya mzalia nyuma, mizizi ya mkunde pori ama mkunde kunde, iko mingi tu mitaani, unaona kibao inaota njiani, kibao tu mkunde kunde hii ama mkunde pori. Ile miti na vikunde vidogo dogo ndio mkunde kunde ule ama mkunde pori, ama jina lingine unaitwa miokayoka. Basi mizizi yake ile ni tiba kubwa sana ya uzazi, mambo uzazi sana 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 tena sana, sio kidogo sana. Mizizi ya miokayoka, mkunde pori ama mkunde kunde, na mizizi ya mbigiri, ile miba ambayo kanyaga na kutoboa miguu, na kutoboa miguu na kuchoma ile kwa peku, mbigiri. Watu hapo vijijini wanajua, hata Dar es Salaam ipo, zipo. Unapita katika mchanga uone alafu unasikia umechoma, ukiinua mguu mbigiri kuchoma. Na zinawasha hizo. Sasa mizizi ya mbigiri, mkunde pori na mizizi ya mtulatula. Hii mizizi chemsha, mtu anakunywa. Hii bwana inasafisha kizazi. Safisha kizazi, inazibua mirija, inasafisha mji wa mimba na nini, ovaries na vitu gani. Kwa hiyo inachochea uzalishaji wa mbegu zile za kike. Zile ovules. Kwa hii maana ukitumia mume awe karibu, kwa sababu chuma kijaribu tu umenasa, yaani uzazi unakuwa nje nje. Ni dawa babu kubwa ya uzazi hii dawa, tena kali sana, icheleweshi. Inatibu machango kina pia machango kina mama pia machango na nini na mengineyo. Hizo ni faida za mti huu katika swala zima la kibiolojia na nimesema na kiroho kidogo. Sasa nieleze swala faida za mti huu, nguvu zake kiroho upande wa biashara. Mti huu bwana ni kinga kubwa sana ya biashara. Ukifanya hivi ninavyokuelekeza, biashara yako itakuwa na ulinzi dhidi ya aina yote ya ubaya, uchawi, husna. Pia chuma ulete, hatachukua pesa kwenye biashara yako. Chukua tunda hili la mtulatula ama ile ndula ile, chukua na kipande cha mkaa. Funga kwenye kitambaa cheusi pamoja. Mkaa wote tu funga, lakini unataka safi zaidi, mkaa wenye nguvu ni mkaa ambao umeuzima kwenye maji. Unachukua mkaa jikoni, unadumbukiza kwenye maji, unafanya chwa mpaka unazimika. Ule utoe ukauke, ukauka, funga mkaa ule. Ule ndio mkaa wenye nguvu sana ule. Mkaa uliozimwa kwenye ndani ya maji. Udumbukiza kwenye sufuria chombo cha maji, umechemka chwa wenyewe pale mpaka unazimika, unautoa.
Unaacha kidogo kwa maji. Ule mkaa ni hatari sana ule. Basi tia na kitambaa na ndula, funga na kitambaa cheusi, ning'iniza dukani kwako. Sasa hapa ni mushkeli, utakuta kitu akuja mteja au watu umening'iniza kitambaa cheusi, ning'inia, jamaa mshirikina na nini. Kama unajiamini ning'iniza, ama la ficha ndani ya gypsum, ndani ya simbodi ficha, au kwenye meza, ndani ya meza yako ficha, ofisini pale, ofisini kwako pale biashara zako. Ama ukishinda basi fukia chini pale kwenye biashara zako, fukia. Yeah. Cha msingi tu iwe pale kwenye biashara zako pale. Basi bana, haingii mchawi kwenye biashara hiyo, wala pesa haziondoki kwa njia ya katunduzi. Katunduzi achukui pesa, hataweza. Kuna ulinzi pale kwenye biashara yako. Ni kinga kubwa hii ya katunduzi. Wafanya biashara mnaolia katunduzi, haya dawa hiyo hapo, tena simple sana. Lakini hii ukiweka nyumbani kwako, kaining'iniza, kaeka sebuleni, popote pale unapoweka, kaifukia ama vipi, mchawi hapo hatokanyaga, mchawi atapita mbali sana na nyumba yako. Hapo ndio mwisho wa darasa langu kwa leo. Mwisho wa darasa langu kwa leo naishia hapo. Usisahau kusubscribe na kushare. Naomba video hii mshare kwa nguvu zote, na nyingine pia mshare. Kila video ukaipenda pale ka share kwa nguvu zote. Nataka hii wiki sasa tunaanza, hii wiki tunaanza nao tu share, tu share kweli kweli. Ile lile lengo nilokuambia la kutaka mimi nionekane, kuna idadi ya share naitaka ikitimia hiyo, basi mimi naanza kuonekana video zangu live. Nitakuwa na post video za live, mnaniona. Na idadi yenyewe ya share kuifikia haiko mbali, bado kiduchu sana kuifikia. Pengine mkishare leo tu asubuhi naamka nimefikia hiyo lengo langu, basi mimi nitaanza kuonyesha video za live, tutaonana, mtaniona. Nashukuru kuwa nami muda wote huu. Mmeniamini, mmenitikia, mnafuatilia masomo yangu, mnanipigia simu kata mrejesho, wengine mnanipa kazi, tunafanya kazi pamoja. Mwenye yenu anayewasibu tunawasiliana, tunafanya kazi. Alhamdulillah, mnapata mrejesho kama vizuri. Namba zangu za simu hizo hapo zinapita, niwasiliane. Lakini pia nitaje ni alama kujumlisha 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Basi nitake tu kwamba niwatakie jioni njema na ufuatiliaji mwema wa darasa zangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam, naam, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du. Nisipoteze muda kuweka mkadima mrefu, nisiwachoshe, nikimbia moja kwa moja kwa lengo la darasa letu la leo. Niliwaahidi nitawaletea darasa linalohusu mturatura katika miti mikuu mitatu ambayo nimezungumza katika darasa lililopita. Miti midogo kwa udogo wake, kwa umbo lake, lakini miti mikubwa kwa habari zake, kwa maajabu yake. Ndio maana ikawa ni miti mikubwa mitatu yenye mambo makubwa. Ndio maana miti hiyo ikawa ni miti mikuu tatu, ukiongozwa na mti mkuu, mti wa mbaazi. Inafuata hii mingine hii ya kifumbasi na mturatura. Itafuta video hiyo hapo, ipo kwenye channel yangu, video nimeeleza hapo, nimeitoa jana, kaangalie utaikuta nimeeleza miti hiyo. Kifumbasi nishakielezea, video yake ipo, nishakielezea huko nyuma, video zangu za zamani huko utaikuta. Nafikiri za mwaka jana huko, nafikiri ama mwaka juzi, sijui kitu kama hicho, ni nyuma nyuma huko ipo, nimesha ielezea. Lakini pia mbaazi nimeuelezea kwenye video zilizopita kwa nyuma kabisa, utazikuta kwa video zipo nimeuelezea. Zitafute kwenye channel yangu, ingia utazikuta. Leo sasa nauelezea mturatura. Katika miti mikuu mitatu, mti kwa sijazungumzia ni mti wa mturatura. Wanasema mti mkuu, mbaazi ndio mti mkuu. Sasa wasaidizi wake ni hii miti miwili, kifumbasi na mturatura. Pamoja miti hii mitatu inakuwa ni miti mikuu mitatu. Haya. Hii miti bana, mturatura. Mturatura Jina lingine wanaita mdulele ama mndulandula ama mndula ama nyanya tunguja ama mnyanya pori, yote ni majina hayo. Mfichua, kutokana na kazi zake wengine wamemuita mfichua ama mwangaza. Huu ndio mwangaza, unaangaza mambo mengi. Ukiujulia mti huu, ukiujua bana, wewe tayari ushapata mwangaza. Wewe mambo yako safi. Kwa nini? Twende pamoja na kwamba usishe njiani. Kwanza kama ni mpya subscribe. Kwa wale wenyeji na kushukuru usha subscribe tayari. Niwaombe nyote pamoja, nyie wapya na nyie wenyeji, share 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 video hii na nyinginezo kwa watu wako karibu wapate faida. Nashukuru alhamdulillah mna share. Mimi naona huko mna share alhamdulillah. Mna share katika wiki hii watu 63 wameshare. Watu 63 wameshare wiki hii tu. Hizi siku mbili tatu hizi. Nimecheki ripoti ya leo, watu 63 wameshare. Nasema alhamdulillah rabbil alamin. Kingawa wiki iliyopita kulikuwa na watu kama 100 na kidogo wameshare. Wiki iliyopita kwa mwezi watu mamia mnashare video hii. Nashukuru sana kwa hilo, Allah alipe kila la kheri. Na nyinyi hilo likawa sababu na nyinyi ya kupata mwisho mwema na kupata pepo. Pia likawa sababu ya kufunguliwa mambo yenu ambayo yamekwama na kuondokewa kwa matatizo yenu, likawa kafara kuondokewa kwa hayo ambayo yanawasibu. Naomba share share kwa wingi, share kwa wingi, share kwa wingi, kila mtu ashare sana tu kwenye magrupu yake, kwa ndugu zake, jamaa zake. Lengo fulani likitimia, lengo fulani ambalo mimi nimeliweka ambako si muda mrefu natimia, tubakisha kidogo sana, nitaanza kuonekana live, nitaanza kuposti video za live. Wengi mna hamu kuniona, lakini nashukuru pia baadhi yenu mmeshaniona. Kuna watu tushawasiliana ambao wamekuja tumeonana live, wapo tumeonana live, nimefanya nao kazi zao ambao yale mambo yao ambayo yanawasibu. Tumekaa hapo pamoja tukafanya visomo, tukafanya nini, wameniona, tumeonana live. Wapo wengi tumeshaonana live ambao wamefika kwangu, wamenifikia, tumeonana live. Wanahitaji bidhaa mbalimbali, mafuta na nini. Wapo ambao nimewaelekeza nikawakabidhi mwenyewe, wameniona na mimi live. Lakini wengi hamjaniona live na mna hamu sana mnione live, na naambia shehe, vipi tukuone na nini. Sasa mimi nimesema hivi, bado kidogo mtaniona, bado kidogo sana. Hebu share, zidisheni kushare ili tufikie hiyo kidogo ilobakia. Mkifikia kidogo kidogo ilobakia, tunafikiri ndani ya wiki moja tu tunaifikia. Ndani ya wiki moja tu, hata siku moja mkiamua, siku moja tunaifikia. Hebu share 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 video zangu, share na hii na nyingine, share sana ili tufikie. Basi inshallah si muda mrefu nitakuwa natoa video za live, mtakuwa mnaniona pia, tunaonana moja kwa moja. Nianze somo la leo bana. Huu mdulele una mambo mengi sana, una habari nzito sana, una faida kubwa sana. Kwanza kwako wewe wanadamu, amini katika mambo yako ya kimaisha, lakini pia katika masuala zima la kiafya. Lakini pia mti huu pia una faida katika swala zima la kupambana na nguvu za giza, katika mambo ya biashara na mengineo. Fuatana nami mpaka mwisho ufaidike na faida hizi. Sina maelezo marefu leo kuokoa muda, nisiwachoshe sana na nisiharibu utamu wa somo. Nikianza kutiririka hapa natiririka moja kwa moja, na hivyo ndo naanza. Bismillahirrahmanirrahim. Taanza mti huu, faida za mti huu katika upande wa kibiolojia, yani tiba za kimwili, lakini pia na tiba za kiroho, lakini pia upande wa biashara pia unafanya kazi. Kwa kila kipengele ni kitamu, usikikose. Twende mpaka mwisho. Ndo naanza. Bismillahirrahmanirrahim. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mti wa mdulele, kwanza kabisa, mti huu bwana unatibu nguvu za kiume. Watu wengi wanauziwa dawa tu zimesagwa unga maana bei, lakini huambiwi ni mti gani. Sasa mmoja wapo bwana ni mti huu mdulele, unatibu nguvu za kiume. Kivipi? Unachukua mizizi, mtu ambaye wewe goigoi, ngoma isimami vizuri, ikisimama inalegealegea na lalala, nyoka wa kibisa, jogoo pande mtungi, au kama una mume wako wewe mwanamke unasikiza video hii na mume wako ana tatizo hilo, basi mfanyie hii na kuelekeza hapa.
Chukua mizizi ya mdulele, chuna maganda yake, yani mizizi ile iparue, maganda ya nje yale gome la nje, ganda la nje lisiwepo, ibakie ile mzizi na nyama ya ndani tu. Ukifanya uparue parue ule mzizi, parua parua, toa magome ya juu, so menye parua ile gamba la juu litoke, bakie ule mzizi na ile nyama ya ndani tu. Sawa? Mizizi ile tafuna na karanga mbichi. Kwa ndaka karanga zako mbichi hapo, unachukua unatafuna na ule mzizi unatafuna. Sawa? Hiyo ya kutafuna. Utaona habari zake ndugu yangu. Ukiingia uwanjani, kuna 6 kwa 6, ukiingia habari zake nzito she. Habari yake nzito, chuma chuma. Yani pedeli pedeli hiyo inaitwa. Sio mchezo. Fanya utaniambia. Lakini pia hii mizizi ukinywa, ukichukua mizizi hii ya mtulatula, mandulandula, mandulele na mizizi ya mkuyati, yani chukua mtulandula, mizizi mkuyati na mti wa mdindadinda, mkuyati, mdulele, mdindadinda, mizizi mitatu hii isage iwe na mfumo wa unga ama twanga. Hapo twanga ni kinu, si unajua mwenyewe. Sisi kuna mashine za kusaga zipo, kuna blender zinasaga viungo, katakata vipande, ipige blender. Ikisagika vizuri, ikishasagika utayanika. Nafikiri usaga ikiwa mibichi inasaga vizuri kwenye blender. Nafikiri usaga ikiwa mibichi, mikavu ishakuwa migumu, sidhani kama utaangalia kama blender yako ina nguvu, sawa sawa, sio mbaya. Kwa isage unajua unajua wewe upate unga wake. Ule unga wewe unachemsha, unakunywa kutwa mara mbili, unakunywa asubuhi na jioni. Huyo nusu kikombe tu asubuhi na jioni. Kwa muda siku 7 mfululizo. Ndugu yangu, hapo unakuwa umejitibu tatizo, mfumo utakaa sawa, utakuwa wewe ni ikisimama ni chuma chuma. Angalia usimuumize mtoto wa watu. Angalia usimjeruhi mtoto wa watu, maana shughuli yake itakuwa ni nzito. Muda wote uko hewani, sasa si baraa uko ndani. Kwa taratibu mzee, taratibu shehe. Hiyo ni upande wa nini? Wa kibiolojia. Lakini pia mti huu una nguvu za kiroho. Una uwezo wa kurudisha ubaya uliofanyiwa, uliokusudiwa, uliotumwa kwako, ushapigwa pigo wewe, umeshalogwa, ushafanyiwa husna, mambo mengi ushafanyiwa hujijui. Basi kurudisha ubaya ule unafanya kama ifuatavyo. Unachuma zile tunda zake au zile ndula zile. Chuma zile ndula zilizoiva za njano zile. Kisa kuna namna ya kuchimba kidogo hapa ni mushkeli. Sasa utaweza ili upate nguvu ya hii dawa sasa unapochimba hii upate nguvu ya hii dawa. Kienyeji sasa. Telekeza kienyeji na kidini. Utachuma hizi ndulele ukiwa uchi kama uzaliwa. Sio mchezo. Kuchuma mzee, unavua nguo unaacha kule. Unachuma ukiwa uchi kule, unapitia nguo zako unavaa unaondoka. Una dawa za chimba hivyo kienyeji, wazee wanachimba dawa hivyo bwana. Mizizi sio mchezo. Tafuta nguvu za kiasili hizo. Si za mizimu, si za nini. Allahu akbar. Vua nguo unachimba ukiwa uchi. Kwa kachuma matunda ndulele ukiwa uchi, yaliyoiva ya njano. Sasa hiyo katika njia ya kiasili. Kisha utakufa nyumbani. Lakini katika kidini kidogo ni mushkila hiyo. Wewe chuma kama kawaida, kisha chuma. Fika nyumbani utasomea dua husika. Kile kiasili unachuma kwa taratibu zake, unachuma ukiwa uchi, zingine unaambiwa unapochimba dawa, yani unachimba unapochimba dawa, unachimba dawa ukiwa uchi. Ingine unaambiwa usizungumze na mtu unapokwenda kuichukua dawa ambako unachimba huko nyumbani, usizungumze na mtu njiani. Ukizungumza tu umeshaharibu. Kusalimia ukaitika tu ushaharibu. Mtu kusalimia ukaitika, kusemesha ukaitika ushaharibu. Ni mtihani sana. Sasa kwa hiyo ziko hivyo. Sasa hii wewe ikachume kama maelekezo, ukitaka ukiweza ukachuma kutafuta nguvu za asili za kiasili, ukachuma ukiwa uchi, ama la chuma tu kufika nyumbani utasomea sura za maangamizi, Alamtara, Tabatiada, Idha Zulzilati, unazipiga hizo unasomea, basi na zinapata nguvu ya Qur'ani. Utasomea sura mara 21 21 au mara 7 7, unapuliza, basi unachukua zile ndulele sasa. Chukua ndulele unaitoboa, kisha ndani yake unaingiza chumvi mawe. Unaitoboa ndulele, unatia chumvi, unapakia chumvi mawe ndani, chumvi mawe ndani. Ndulele zako za chuma zile. Sasa ukishafanya hivyo sasa zile ndulele unakuwa unazichoma.
Unazichoma moto kwa manuizi ya kurudisha ubaya kwa mtu. Ubaya wako uliokuwa nao mwilini ukutoke, uchawi nini si nini ukutoke, umrudie aliyekukusudia. Basi wewe ukipiga hivyo, ukichoma hizo ndulele, hakika yule mtu atapatwa na ule ubaya aliotuma kwako, utamrudia mwenyewe. Faida ya tatu ya ndulele ni upande wa miguu kuwaka moto. Kuna wale wenye miguu kuwaka moto, miguu inawaka moto, miguu ina ganzi. Pengine mtu huwezi kujua miguu yako ganzi kuwaka moto, labda sababu ni nini? Labda pengine ushakanyaga vitu, ushakanyaga uchawi, ushafanyaje, huwezi kujua. Sasa chukua mizizi ya mti huu ichome moto upate iwe meusi, upate ule wa hali ya yani ukitwanga iwe katika hali ya umkaa mkaa fulani hivi, iwe nyeusi nyeusi katika hali kama mkaa mkaa. Sasa unapiga vichale chale vidogo vidogo tu, sio chale mchale mlima kama chale za zindiko zile. Unapiga cha cha cha, yani vidamu vitoke, ili ukipaka pale dawa iweze kuingia kupitia pale, ingia kwenye mishipa ya damu eneo lile. Unapiga vichale fulani hivi juu juu tu, damu zikitoka basi unampaka dawa ile sehemu zile za miguu ambako miguu inauma, ama sehemu iliko vimba. Ndugu yangu, kama alikuwa amekanyaga kitu kibaya ama alikuwa amepigwa tego ama nini, basi itatoleka, tego litatoka na miguu hiyo itapona. Ni tiba kubwa kwa tatizo la miguu kuwaka moto na mengineyo. Hata kama ni ya kichawi inatoa ukifanya hivyo nilivyoelekeza. Faida ya nne, upande wa mapenzi na kumrudisha mpenzi aliyekukimbia. Jamani, wengi leo ni vilio, mapenzi ni vilio, mapenzi ni vilio, ni majanga, watu wanauana, watu wanajiua, watu ni balaa, watu wanakataliwa, watu hawatakiwi. Sisi mahali maustazi sisi tunapata kesi nyingi sana. Watu wanatushtakia, hasa wanaoshtaki wengi ni wanaume sasa hivi. Zamani ilikuwa ni mwanamke analia apate watu, mtu wangu mimi simuelewi, mtu wangu anatulii ndani. Lakini sasa hivi sasa wanaoshtaki ni wanaume. Mke wangu kadha kadha, mke wangu atulii ndani, mke wangu sasa mambo sasa yamegeuka. Tunashtakiwa na wanawake, anakushtakia mwanamume wake atulii ndani, mwanamume wake amuelewi, mwanamume wangu hivi. Nataka niwekee sawa mume wangu. Sasa leo hii wanakuja kushtakiwa wanaume, mke wangu kadha kadha, mke wangu atulii, mke wangu anitaki, mke wangu anipa mgongo, hataki tushike tendo, mke wangu ananikimbia, katoroshwa sijui yuko wapi. Yaani wallahi mpaka mtu atia huruma. Mtu atia huruma, mke atoroshwa she. Miezi julikani alipo. Alafu mke anarudi. Ni hatari. Bibi harusi kaolewa ndani ya saba katoroka. Hiyo hatari, ni vitu unamtoka mtaani huko nyinyi. Bibi harusi kaolewa, kafika tu leo na bibi harusi usiku mmoja amelala bibi harusi. Asubuhi anaamka atoroka. Wiki mbili hajulikani alipo. Lakini kana kwa alikuwa anajua. Sababu ukipiga simu wewe ni mtu mzima atarudi tu. Atarudi yeye. Baada ya kimbia anarudi anapitilizia kwao. Wao kashauri yuko huko. Sasa kijana tena babake mtu mzima na busara, tuende kasikilize. Eti wao alienda kwa rafiki yake, si nini nini nini, rafiki yake kweli mtu atoroke ndani ya saba aondoke wiki mbili. Rafiki yake gani? Sasa kumbe nasikia anachati nini, kuna mtu katika watu wake. Nasikia umeolewa, sasa nini kwa na mimi nini usifai. Sasa yeye jamaa amekasirika. Basi nakuja ndo binti akarudi. Kwa kumpoteza yule mpenzi wake siku nyingi. Akawa bwana bora toroke akaenjoy na yule sababu wakaagane, sababu kaolewa bila kuagana naye. Kwa anakwenda kuagana naye. Katoroka ndani ya saba, kafikisha kaolewa leo, kesho anatoroka, karudi baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nilienda kwa rafiki yangu na alienda siku saidia naumwa, si nini nini nini, samani shida kuaga sababu nilishtuka ghafla, nichanganyikiwa, nikaondoka bila kuaga ghafla. Kweli ondoke bila kuaga wewe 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 wewe. Jamaa basi busara za baba yake, bana msamehe si nini. Basi wamerudi wameendelea kuishi. Yaani ni majanga kwa mitaani. Sasa ndio nakwambia ni hivyo. Kama mtu amekukimbia au mpenzi haeleweki, vurugu, jeuri, ni varangati, basi fanya ifuatavyo. Utakumrudisha arudi, ama mmetofautiana, kuna kurekebisha hali ya ndoa, basi wewe chukua tunda la ndulele, chukua na chumvi mawe, choma kwenye moto kwa manuizi hayo unayotaka, utaona hakika utaona maajabu. Choma hata siku 7, leo unachoma, kesho unachoma, kesho unachoma, siku 3 au siku 7, choma, utaona maajabu yake. Au kwa siku choma mara 5, unachoma asubuhi, mchana, jioni, magharibi na usiku baada ya Isha. Ukisomea na alam nashraha pale 21 kabla hujachoma, alafu ukachoma, inakuwa ni bam bam, inakuwa na nguvu kubwa sana. Haya, kutoa mikosi. Namba 5, kutoa mikosi. Ndulele katika kutoa mkosi, utachukua majani yake, majani ya ndulele, Majani ya mbaazi na kamba za mlangamia, kamba za mlangamia, sawa, kamba za mlangamia utatwanga hivi upate unga. Ule unga utaoga siku 7 kutwa mara mbili. Utaoga asubuhi na jioni. Akanuksi utakuwa na kusibu wewe umekwama upate kazi, umekwama upewi pesa, upate pesa uolewi, huoi, yani uonekane, usalimiwe, na yani wewe mbako ni barabara. Ukioga hii dawa naelekeza hapa, majani ya mdulele, majani ya nani ya mbaazi na kamba za mlangamia. Ukitwanga unga wake ukaoga mara mbili kwa siku muda siku 7, nuksi itaondoka. Na utakuwa na mvuto, utakubalika, utaonekana wewe ni mtu katika watu. Haya. Faida namba 6 ni maumivu ya meno. Kwa wale wanaolia meno mabovu. Meno mabovu. Kama meno yako yanauma, chukua mzizi wa mti huu, chemsha. Lakini mzizi wenyewe uwe mkavu, lakini mzizi mkavu, chemsha na chumvi. Chemsha na chumvi, kisha kama jino limetoboka, nenda kanyunyize pale kwenye jino. Kama hajatoboka basi sukutua mdomo kutwa mara 3. Utaona maajabu, meno yatapona, hayatauma tena. Yupo dada mmoja kafanya hii, kasikia, kaiona, baada ya kuelekezwa kaenda kafanya. Yeye akusubiri mzizi ukauke, kachimba mzizi mbichi, kachemsha, katumia, asema alhamdulillah meno yake yamepona, yamenyamaza mpaka leo hayaumi tena. Alhamdulillah rabbil alamin. Unaona? Haya, upande wa ngiri, faida namba 7, ngiri. Lakini ngiri hii hasa ngiri ya watoto, ngiri zile kende betri, zile betri zinasinyaa. Zinasinyaa. Lakini sasa hii kwa mtu mzima hapana, ushakomaa, hii inabidi wewe dawa nyingine. So hii inaponyesha ngiri ya watoto, ndio kwanza, yani bado na watoto wadogo bado hawajakomaa viungo, wale wanapona kabisa. Wewe mkubwa itatuliza. Tumia, alhamdulillah unasahau, lakini somo umepona, hilo inakupa nafuu. Nyamaza na unatulia. Kama bado na ngiri, bado na ngiri, kutumia ngiri itaachia, lakini kwa somo bado umepona kabisa. Ila kwa mtu mdogo yeye anapona kabisa kwa dawa hii. Utachemsha mizizi yake, atakunywa muhusika nusu kikombe kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Haya, lakini sasa kwa ngiri hii inachukua ni mizizi ya mti huu, mizizi 7 na mizizi ya mpapai dume 7, mizizi ya mdulandula 7 na mizizi ya mpapai dume 7. Ichemshwe, anywe mara mbili kwa siku 7. Inshallah atapona. Sawa? Inshallah atapona. Hapo tena kuna nini tena kingine? Faida namba ngapi inakuja? Faida namba 8, maumivu ya hedhi. Wale wanawake ambao katika siku zao wanaumia, mtu anagaragara analia. Mimi nimeshuhudia. Akiingia katika siku zake ni vita, anagaragara, mtanzo anajua. Yala mama tumbo ya, analia hapo, yala. Watu wamejaa wamemzunguka. Hapo pembeni ana beseni la kutapikia. Anajinga, ananyonga, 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 anajishika tumbo, anatapika. Anajishika tumbo, anatapika. Watu wa kusini wanaita nchecheta. Tumbo sio sio mwana mimba, tumbo linamkata na hezi, yani mtu anamkata, mtu anatapika vibaya sana. Yeye siku mbili zile tatu, moja mbili zile. Siku ya kwanza na pili ni balaa. Hasa siku ya kwanza ile. Sisi kuanzia ya pili ya pili, lakini siku ya kwanza ile kidogo ya pili na maumivu yanavumilika gari gari. Kwanza ya tatu ndo yanamwachia achia, yanapungua. Sasa hii ni changamoto kubwa sana. Chango hilo. Sasa ile wewe chukua unga wa tunda hili. Chukua matunda, maana yachome moto. Yatie ya yani akausha banike, si yachome, kisha ponda ponda unga wake. Kisha pata unga wake, ule unga ule basi unatia kwenye maziwa. Kijiko hicho, kijiko kimoja tu cha unga wa matunda haya ya mtulatula. Kijiko kimoja tu kwenye maziwa unakunywa. Kila siku unakunywa. Kwenye asubuhi, kanywa jioni, kanywa usiku, ni wewe ukuta mara tatu, mara mbili, mpaka maumivu yatapoacha. Yakiacha basi na yaacha, usinywe tena. Ni tiba nzuri sana ya kutoa maumivu ya hedhi. Lakini pia upande wa uzazi, Kichukua mizizi ya mtulatula, mizizi ya mzalia nyuma, mizizi ya mkunde pori ama mkunde kunde, iko mingi tu mitaani, inaota kibao, inaota njiani kibao tu mkunde kunde hii ama mkunde pori. Ile miti na vikunde vidogo dogo ndio mkunde kunde ule ama mkunde pori, ama jina lingine unaitwa miokayoka. Basi mizizi yake ile ni tiba kubwa sana ya uzazi, mambo uzazi sana sana sana, tena sana, sio kidogo sana. Mizizi ya miokayoka, mkunde pori ama mkunde kunde, na mizizi ya mbigiri, ile miba ambayo kanyaga na kutoboa miguu, na kutoboa miguu na kuchoma ile kwa peku, mbigiri. Watu wapo vijijini wanajua, hata Dar es Salaam ipo, zipo. Unapita katika mchanga uone alafu unasikia umechoma, ukiinua mguu mbigiri imekuchoma. Na zinawasha hizo. Sasa mizizi ya mbigiri, mkunde pori na mizizi ya mtulatula. Hii mizizi chemsha, mtu anakunywa. Hii bwana inasafisha kizazi. Safisha kizazi, inazibua mirija, inasafisha mji wa mimba na nini, ovaries na vitu gani. Kwa hiyo inachochea uzalishaji wa mbegu zile za kike. Zile ovules. Kwa hii maana ukitumia mume awe karibu, kwa sababu chuma kijaribu tu umenasa, yaani uzazi unakuwa nje nje. Ni dawa babu kubwa ya uzazi hii dawa, tena kali sana, icheleweshi. Inatibu machango kina pia machango kina mama pia machango na nini na mengineyo. Hizo ni faida za mti huu katika swala zima la kibiolojia na nimesema na kiroho kidogo. Sasa nieleze swala faida za mti huu, nguvu zake kiroho upande wa biashara. Mti huu bwana ni kinga kubwa sana ya biashara. Ukifanya hivi ninavyokuelekeza, biashara yako itakuwa na ulinzi dhidi ya aina yote ya ubaya, uchawi, husna. Pia chuma ulete hatachukua pesa kwenye biashara yako. Chukua tunda hili la mtulatula ama ile ndula ile, chukua na kipande cha mkaa. Funga kwenye kitambaa cheusi pamoja. Mkaa wote tu funga, lakini unataka safi zaidi, mkaa wenye nguvu ni mkaa ambao umeuzima kwenye maji. Unachukua mkaa jikoni, unadumbukiza kwenye maji, unafanya chwa mpaka unazimika. Ule utoe ukauke, ukauka, funga mkaa ule. Ule ndio mkaa wenye nguvu sana ule. Mkaa uliozimwa kwenye ndani ya maji. Udumbukiza kwenye sufuria ya chombo cha maji, umechemka chwa wenyewe pale mpaka unazimika, unautoa. Unaacha kidogo ukauke maji. Ule mkaa ni hatari sana ule. Basi tia kwenye kitambaa na ndula, funga na kitambaa cheusi. Ning'iniza dukani kwako. Sasa hapa ni mushkeli. Utakuta kitu akuja mteja au watu, umening'iniza kitambaa cheusi, ning'inia, watu, jamaa mshirikina na nini? Kama unajiamini ning'iniza. Ama la, ficha ndani ya gypsum, ndani ya simbodi ficha, au kwenye meza, ndani ya meza yako ficha, ofisini pale, ofisini kwako pale biashara zako. Ama ukishinda basi fukia chini pale kwenye biashara zako, fukia. Cha msingi tu iwe pale kwenye biashara zako pale. Basi bana, haingii mchawi kwenye biashara hiyo, wala pesa haziondoki kwa njia ya katunduzi. Katunduzi achukui pesa, hataweza, kunakuwa na ulinzi pale kwenye biashara yako. Ni kinga kubwa hii ya katunduzi. Wafanya biashara mnaolia katunduzi, haya dawa hiyo hapo, tena simple sana. Lakini hii ukiweka nyumbani kwako, kaining'iniza, kaeka sebuleni, popote pale unapoweka, kaifukia ama vipi, mchawi hapo hatokanyaga, mchawi atapita mbali sana na nyumba yako. Hapo ndio mwisho wa darasa langu kwa leo. Mwisho wa darasa langu kwa leo naishia hapo. Usisahau kusubscribe na kushare. Naomba video hii mshare kwa nguvu zote, na nyingine pia mshare. Kila video ukaipenda pale ka share kwa nguvu zote. Nataka hii wiki sasa tunaanza, hii wiki tunaanza nao tu share, tu share kweli kweli. Ile lile lengo nilokuambia la kutaka mimi nionekane, kuna idadi ya share naitaka ikitimia hiyo, basi mimi naanza kuonekana video zangu live. Nitakuwa na post video za live, mnaniona. Na idadi yenyewe ya share kuifikia haiko mbali, bado kiduchu sana kuifikia. Pengine mkishare leo tu asubuhi naamka nimefikia hiyo lengo langu, basi mimi nitaanza kuonyesha video za live, tutaonana, mtaniona. Nashukuru kuwa nami muda wote huu. Mmeniamini, mmeniitikia, mnafuatilia masomo yangu, mnanipigia simu kupata mrejesho, wengine mnanipa kazi, tunafanya kazi pamoja. Mwenye yenu anayewasibu tunawasiliana, tunafanya kazi. Alhamdulillah, mnapata mrejesho kama vizuri.
Namba zangu za simu hizo hapo zinapita, niwasiliane. Lakini pia nitaje ni alama kujumlisha 255 744 360 575, alama kujumlisha 255 744 360 575. Basi nitake tu kwamba natakie jioni njema na ufuatiliaji mwema wa darasa zangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.